Mambo vipi? Mimi ni Mwamba wa MwambaFix. Kwa mara nyingine nikukaribishe sana ndugu yangu kwenye simulizi mpya, bonge moja la simulizi ambayo tunakwenda kuianza leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Khuntha. Karibu sana. Khuntha ni neno la Kiarabu lenye maana ya mtu mwenye jinsia mbili. Mimi naitwa Chube, ni mtoto wa pekee kwa mama yangu. Sikuwahi kumjua baba yangu toka nimezaliwa, sababu mama yangu alikufa kifo cha uzazi. Yaani ananizaa mimi, yeye anakufa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, sikuwahi kumuona mama yangu. Nililelewa na bibi yangu, bibi ambaye alikuwa ni shangazi wa mama yangu. Alikuwa akiitwa Bi Ngoza. Bi Ngoza alinipenda sana. Kwa miaka ile niliyozaliwa, nilizaliwa nyumbani, wala sikuzaliwa hospitali. Na hii ndiyo ilipelekea mama yangu kupoteza maisha wakati ananizaa. Kwenye makuzi yangu ya utotoni tangu kuzaliwa mpaka miaka 5, sikuwa naruhusiwa kabisa kutoka nje ya nyumba. Nilikuwa nikikaa ndani tu. Nilikuwa nacheza peke yangu na Bibi Ngoza. Hakuniruhusu kabisa kutoka wala kuchanganyika na watoto wenzangu. Mpaka nilipofika miaka 10, hata shule nilichelewa kuanza. Nilianza darasa la kwanza nikiwa na miaka 11. Kwa wakati ule sikuwa nafahamu kwa nini walifanya vile au nini kilikuwa kinaendelea. Mpaka nilipokuja kukua ndio nilielewa. Nilizaliwa na jinsia mbili, kitu ambacho kwa wakati ule mtoto akizaliwa katika hali hiyo ilikuwa inafanywa siri kubwa sana. Hakuna anayetakiwa kuijua siri hiyo, na ndiyo maana hata mtoto unazuiwa kuchanganyika na watoto wenzio mpaka utakapojielewa. Ndio utaelezwa hali ulionayo, halafu maumbile yatakayoendana na bale yako ndiyo yataamua kimuonekano wewe uwe mwanamke au mwanaume. Ule ulikuwa ni utaratibu mzuri sana, sababu usiri ule ulifanya jamii isijue chochote kuhusu hali ya kipekee ya kuwa na jinsia mbili. Lakini kiuhalisia kuficha na usiri ule kumepelekea kukosa matibabu na kuharibu kabisa ladha ya maisha yangu. Mimi kama Khuntha, mtu mwenye jinsia mbili, ladha ya maisha yangu mimi kama Khuntha, mtu mwenye jinsia mbili, sababu ni jambo ambalo likijulikana na wataalamu wa afya, mtoto akiwa bado mdogo ni rahisi kumfanyia upasuaji mtoto na kumwacha na jinsia moja inayoendana na mfumo wa mwili wake. Sasa kutokana na usiri ambao bibi yangu aliuweka kwenye tatizo langu, mimi sikuweza kupata msaada wowote, na nilikuwa katika misingi ile ya usiri niliyokuzwa nayo. Sikumweleza yoyote kuhusu hali yangu, na nilikuwa nikijichunga sana kwa namna yoyote ile au mazingira yoyote yale isijulikane kama nina jinsia mbili. Nilifanikiwa kufanya hivyo mpaka nilipofika kidato cha 4. Muonekano wangu ulikuwa ni wa kiume kabisa. Nakumbuka mpaka nafika kidato cha 4 nilikuwa ni kijana mkakamavu mwenye sauti nzito ya kiume, lakini nilikuwa nikisumbuliwa sana na tumbo. Kuna siku nilikuwa naumwa na tumbo sana, na ilikuwa ni hali inayojitokeza tokeza sana takriban kila mwezi. Sasa siku moja asubuhi nikaamka tumbo linaniuma sana, nikaugulia sana, nikameza dawa za maumivu, nikawa naugulia lile tumbo. Baada ya muda nikasikia haja, nikaelekea chooni kwa ajili ya kujisaidia. Nilipofika nikachuchumaa, kuchuchumaa nikatokwa na damu kwenye jinsia yangu ya kike. Nikashtuka sana, na kuanzia pale ndio mambo yote yakabadilika na nikaelewa maana halisi ya kuwa na jinsia mbili. Nilihangaika sana, lakini nilipomueleza bibi yangu akaenda kuongea na baadhi ya mabibi watu wazima. Nakumbuka walikuja mabibi wanne pale nyumbani na nikaitwa chumbani, wakaniamuru nivue nguo. Nilikuwa naona aibu sababu tayari nilikuwa ni kijana mkubwa wa kiume wa kidato cha 4. Halafu kumbuka nilikuwa nimechelewa kuanza shule. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kama nilianza shule na miaka 11 kidato cha 4 nilikuwa na umri gani? Bibi yangu na wale mabibi wakanishurutisha kuvua nguo, huku wakiniambia kama unataka kusaidiwa huna budi kuvua nguo, kama hutaki sawa. Sikuwa na namna, nikavua nguo zote, nikabaki uchi kama nilivyozaliwa.
Wakaanza kunikagua. Nakumbuka walikuwa wakinishikashika nyeti zangu zote mbili, yani jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Wakanikagua kwa muda mrefu kidogo. Nakumbuka mazungumzo yao niliyokuwa nikiyasikia wakati wananikagua ilikuwa ni inaonekana hii ndiyo ina nguvu zaidi kuliko hii. Bibi yangu akaniuliza, unajisaidia haja ndogo kwa kutumia hii au hii? Aliniuliza huku akizishika zile jinsia zangu. Nikamjibu najisaidia haja ndogo kwa kuchuchumaa. Bibi akanishika jinsia ya kike, akaniuliza unatumia hii? Nikamwambia ndiyo. Wale mabibi wote wakasema huu ni mtihani. Wakaniambia vaa nguo zako. Nikavaa, nikatoka katika kile chumba. Nilitoka katika kile chumba nikiwa sina amani kabisa baada ya kupekuliwa nyeti zangu na wale mabibi. Upekuzi ule uligundua jambo ambalo linanitesa maishani mpaka leo hii. Nakumbuka baada ya wale mabibi kuondoka, jioni bibi yangu aliniita, tukawa tunakula chakula cha jioni pamoja. Tulipomaliza kula, akaniambia, Chube mjukuu wangu, wewe ni mwanaume, unajulikana hivyo kwa watu wote na ndio muonekano wako ulivyo, lakini kwa bahati mbaya jinsia yako inayofanya kazi ni ya kike, na tumeshangaa imeanza hivyo ghafla katika umri huu ambao tayari ulikuwa umeshabalehe kama mtoto wa kiume, na ndio maana unaona umeanza kupatwa na ada za kila mwezi. Taarifa ile ya bibi yangu kwangu ilikuwa ni taarifa ya kunijuza tu, lakini yeye na mabibi wenzie walikuwa hawana cha kufanya. Yaani walishakubali kuwa jinsia inayofanya kazi zaidi ni ya kike. Kwa hiyo huyu pamoja na muonekano wake wa kiume, yeye ni mwanamke tu. Kitu ambacho kwangu kuanzia kichwani mpaka moyoni sikukikubali. Nikijiangalia mimi ni mwanaume, muonekano wangu, lakini pia jamii yote imenitambua hivyo. Nikajiambia mimi ni mwanaume, hata kama jinsia inayofanya kazi ni ya kike, mimi ni mwanaume tu. Basi maisha yakaendelea, mimi nikiwa na msimamo ule kuwa mimi ni mwanaume. Nikamaliza kidato cha 4, matokeo yakatoka, nikafaulu, nikapangiwa shule ya wavulana tupu. Ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini nikafanikiwa kusoma kidato cha 5 na cha 6 bila mtu yoyote pale shuleni kuhisi kama nina jinsia mbili. Nikafaulu, nikajiunga na chuo kikuu. Huko ndiyo niliishi kwa tabu sana, lakini nilifanikiwa kumaliza miaka yote mitatu bila mtu yoyote kujua kama mimi nina jinsia mbili. Mungu mkubwa, nikafanikiwa kupata kazi. Nikaajiriwa kama afisa wa benki katika benki kubwa tu hapa nchini. Kuanzia hapo sasa ndiyo hali ya mimi kuwa na jinsia mbili ikaanza kunitesa. Ikawa inanitesa sana, sababu muonekano wangu ni wa kiume, lakini jinsia yangu yenye nguvu ni ya kike. Mfumo wangu wa uzazi wenye nguvu ni wa kike. Napata siku zangu za ada kama ilivyo kwa mwanamke mwingine yoyote. Nikaanza kuteseka sana kwa ile hali. Ile hali ilinifanya niwe nakimbia sana wanawake. Sikutaka kabisa kujihusisha na mambo ya mapenzi na mahusiano, sababu sikutaka mtu yoyote ajue kuwa mimi ni khuntha. Akili na moyo kiasili vilikuwa vikiyataka sana mapenzi na mahusiano, lakini mazingira yalinilazimisha kuyakimbia, jambo ambalo lilikuwa likinitesa sana, kwa kuwa nilikuwa tayari ni mwajiriwa, ninaishi kwangu, nina maisha yangu. Nikajiambia acha nianze kulifuatilia hili tatizo, nione kama naweza kulitafutia utatuzi. Kwa hali nilionayo, nikajiambia kwa vyovyote nchi za nje siwezi kukosa wataalamu wa afya, madaktari bingwa watakaonisaidia kutatua tatizo langu, huku lengo langu kubwa likiwa ni kuifanya jinsia yangu ya kiume ndiyo ifanye kazi ili iweze kuendana na muonekano wangu. Basi nikawa naingia kwenye mtandao kujaribu kuangalia duniani case kama zangu zimeshawahi kutokea, na je utatuzi ulifanyika? Kama ilivyo kawaida ya teknolojia haifichi kitu. Nikaingia mtandaoni, nikabahatika kupata taarifa mbalimbali kuhusu swala la binadamu wenye jinsia mbili. Nilisoma vizuri sana na kulielewa, lakini nikabahatika kupata clinic maarufu zinazojihusisha na surgery za kesi za jinsia mbili. Nikatafuta kliniki ambayo ndio namba 1 ulimwenguni kwa surgery za kesi zile. Japo kwa mujibu wa maandiko mengi sana yanayohusu binadamu wenye jinsia mbili ambayo niliyasoma, yalieleza wazi kuwa njia nzuri ya kufanya upasuaji wa kurekebisha mifumo ya binadamu wenye jinsia mbili ni kufanya upasuaji huo chini ya umri wa miaka 5. Basi kwa kuwa niliona kuwa kuna uwezekano wa kuweza kupata ninachokihitaji, nikaanza kufanya mawasiliano na wataalamu wa kile kituo ambacho ndio kinaongoza kwa sajari zile ulimwenguni. Nikawasiliana nao kwa njia ya email. Wakaniuliza maswali mengi sana na wakanitaka kutuma majibu ya vipimo kadhaa ambavyo waliniandikia ili nivifanye, kwa sababu hakuna kipimo chochote ambacho nilishawahi kufanya. Wakanisihi nifanye vipimo hivyo kisha niwatumie majibu kwenye email kabla ya kwenda. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa sitaki jambo langu lifahamike na mtu yoyote, sikuwa tayari kufanya vile vipimo hapa nchini. Nikawaomba wale wataalamu nikafanye vipimo vyote kule kule. Wakakubali, tukafanya utaratibu. Wakanitumia mwaliko wa kwenda kufanya matibabu kwenye kituo chao ili niweze kuomba visa. Kile kituo kilikuwa ni kituo kikubwa sana. Kilikuwa nchini Uturuki, Istanbul. Ni miongoni mwa vituo vitatu vikubwa ulimwenguni kwenye masuala ya tiba ya mifumo ya uzazi na jinsia mbili. Basi wakanipa makadirio ya gharama ya kile nilichokuwa nahitaji kufanya. Kuyaangalia yale makadirio, zilikuwa ni gharama kubwa sana, lakini kwa kuwa nilikuwa nina uhitaji sana wa kuweza kufanya jinsia yangu ya kiume iwe inafanya kazi na iwe ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko ya kike ili iendane na muonekano wangu, basi nikajichanga kwa mwaka mzima, nikafanikiwa kufikisha kile kiwango cha pesa walichokitaja kama makadirio ya gharama. Nikafanya taratibu za visa, nikafanikiwa kupata visa. Nikaomba likizo ya wiki 3 ofisini, kisha nikajiandaa nikasafiri kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kupata utatuzi wa jambo langu. Basi nilikata ticket za ndege ya Turkish Airlines. Ilikuwa ni ndege ya moja kwa moja kutoka Julius Nyerere International Airport mpaka Istanbul. Nakumbuka nilichukua taxi mpaka airport. Niliposhuka tu kwenye taxi, mbele yangu kulikuwa na wanawake wawili wamekumbatiana kama wanaagana. Mmoja alikuwa amenipa mgongo na mwingine nilikuwa naiona sura yake, amenipa sura. Yule ambaye nilikuwa naiona sura yake alikuwa ni mtu mzima, alikuwa analia. Lakini yule aliyenipa mgongo alikuwa na shape nzuri sana ya kike. Alikuwa amekatika, amekaa kikike. Nakumbuka alikuwa amevaa tracksuit nzito nzito hizi za utumbo, suruali imematch na kikoti chake kidogo ambacho kilikuwa kifupi, kwa hiyo kiliacha wazi eneo la kiuno. Kwa muonekano ule wa yule aliyenipa mgongo, nikajikuta tu nimetamani kuiona sura yake. Nikawazunguka ili tu nimuone sura yake yule aliyenipa mgongo. Nikazunguka nikamuona. Alikuwa na sura nzuri sana. Nakumbuka sura yake ilikuwa imeloa machozi. Alikuwa akilia kwa uchungu, lakini bado uzuri wa sura yake ulidhihirika. Basi nikawa napiga hatua huku namuangalia, naye akaniona, akawa ananiangalia, akaniangalia mpaka mimi nikalazimika kuacha kumwangalia. Nikapiga zangu hatua nikaingia airport. Nikafanya taratibu zote za kuingia kwenye ndege, kisha nikaingia zangu kwenye ndege. Ndani ya ndege watu wengi walikuwa ni Watanzania. Nakumbuka nilikaa kwenye siti ya watu wawili, lakini nilikuwa nimekaa peke yangu. Dakika chache baadaye nikamuona yule mwanamke mzuri aliyekuwa analia akiingia kwenye ndege. Akapiga hatua na kuja kukaa kwenye siti ya upande wa pili, yani kwenye korido. Siti niliyokaa ilikuwa upande wa kulia na siti aliyokaa yeye ilikuwa ni upande wa kushoto wa korido. Akasogea na kukaa dirishani. Nikawa naibia jicho kumwangalia, naye alikuwa akifanya hivyo pia kwa mara kadhaa. Kiukweli alikuwa ni mwanamke mzuri sana, alinivutia sana mpaka nikajiambia nisingekuwa na tatizo Nililonalo ningehamia pale kwenye siti aliyokuwa amekaa, kwa kuwa alikuwa amekaa peke yake, halafu siti moja ilikuwa tupu. Nikajiambia hii hali hii nilionayo inanikosesha vitu vingi sana. Basi tukaanza safari. Safarini mimi na yule mwanamke tukawa tunaibiana kutazamana. Nikajiuliza au nihamie pembeni ya ile siti aliyokaa, lakini nafsi yangu ilikuwa nzito sana. Nilikuwa nikijiambia nahamia pale, halafu basi nikajiambia niache. Nikajiambia niachane na hayo mambo. Nimeweza kufanya hivyo kwa miaka yote hiyo, kwa nini nishindwe leo? Basi nikatoa zile fikra za kumwangalia angalia yule mwanamke kichwani mwangu. Nikatoa kitabu nikawa nasoma. Nikajisomea kitabu, akili ikachoka. Nikajiambia ngoja nilale kidogo. Nikalaza kiti ili nijinyooshe nilale. Kabla sijalala, ghafla nikaona yule mwanamke kainuka kwenye siti zake alipokuwa amekaa, akaja na kukaa pembeni ya siti yangu, akanisalimia. Nikamuitikia. Akaniuliza, mbona umeacha kuniangalia? Nikatabasamu, nikamwambia nimeona nijikaze nisikuangalie, macho yangu yataniponza. Akatabasamu, akaniuliza yanakuponzaje? Nikamwambia nampenda sana mke wangu, lakini naona kila nikikuangalia nahatarisha upendo wangu kwa mke wangu. Akatabasamu akasema, wao, mkeo amepata mume bora sana, mkeo amepata mume bora sana. Nikamwambia najua hilo. Akaniambia naitwa Azuu au Mrs. Sanji. Nikamwambia wao, umeolewa? Akaniambia ndio. Nilikuwa na enjoy unavyoniangalia. Mume wangu ananipenda sana, lakini siku nyingi sana hajaniangalia kwa jicho linaloongea. Kwa mshangao nikamuuliza, jicho linaloongea? Akaniambia ndio, jicho lako ukiniangalia linaongea wazi kuwa umenipenda. Nikacheka sana. Nikamwambia umeshindwa kuelewa lugha ya jicho langu, nimekuangalia kwa jicho la kuvutiwa na wewe. Akaniambia hapana, jicho la kuvutiwa usingeacha kuendelea kuniangalia, lakini jicho la kupenda linaambatana na aibu, sababu ni aibu kwa mwanaume kupenda kwa kuona mara ya kwanza tu. Nikamwambia naitwa Chube. Kisha nikamuuliza unaenda Istanbul, una ishu gani? Akaniambia nafuata bidhaa, nafanya biashara ya nguo za watoto. Wewe una ishu gani? Nikamwambia mimi nafanya biashara ya hardware, hasa kwenye masuala ya urembo wa finishing za majengo. Akaniambia oh, vizuri. Akaniambia kama ningekuwa sijaolewa leo ingekuwa ndiyo siku yangu ya kwanza kutongoza mwanaume. Nikacheka, nikamwambia mimi ndiyo maana nikaona niache tu kukutazama na nimkumbuke mke wangu, vinginevyo naihatarisha ndoa yangu. Tukacheka sana. Basi tukapiga sana story mpaka tukafika Istanbul. Tulipofika airport, sikutaka yule mwanamke ajue ninapoenda, sababu angeweza kujua kuwa naenda kwenye ile clinic. Kwa hiyo nilitaka kujuana kwetu kuishie pale, ila nikajiambia nitamuomba namba yake ya simu. Nikifanikiwa kufanya kilichonileta Istanbul na mambo yakaenda sawa, jinsia yangu ya kiume ikafanya kazi inavyostahili, nitamtafuta. Ni mwanamke mzuri sana. Basi nikamuomba yule mwanamke namba, akatabasamu, kisha akaniambia natamani nikupe, lakini siwezi kukupa. Naogopa nikikupa namba yangu nikapata namba yako sitoweza kuvumilia, nitavunja ndoa yangu. Moyoni nikajiambia acha nikubali tu, hii inaweza kuwa salama kwangu pia. Akiwa na namba yangu akaanza kunisumbua kunitaka, halafu kama nitakuwa sijafanikiwa itakuwa balaa. Nikamwambia sawa, haina shida, kwanza naona utakuwa umenisaidia pia, maana kiukweli kuwa na namba yako bado ni kuendelea kuhatarisha upendo wangu kwa mke wangu. Basi tukaagana, tukaambiana tu tutaonana kama Mungu atapanga tuonane tena. Tukawa tunaangaliana tu huku kila mmoja akimtabasamia mwenzie. Kila mtu akatoka na kuondoka na njia yake. Mimi nikapokelewa, nikapelekwa hotelini. Appointment yangu na yule daktari wangu ilikuwa ni siku inayofuata. Kwa hiyo siku ile nikawa nipo tu hotelini mpaka siku iliyofuata. Majira ya saa 5 asubuhi ndio ulikuwa muda wangu wa kukutana na daktari wangu. Nikafuatwa na usafiri, nikapelekwa mpaka kilipo kile kituo. Nikaingia, nikaonana na daktari wangu, Alinipokea kwa ukarimu sana. Nilizungumza naye vizuri sana. Akanitoa hofu na kunipa uhakika kuwa uwezekano wa kupona upo, na akithibitisha kama inawezekana jinsia yangu ya kiume kufanya kazi, atanishauri nitoe kabisa mfumo wa jinsia yangu ya kike ili nibaki mwanaume kamili. Nilifarijika sana na yale maneno aliyonieleza. Nikajiambia nikipona nitakuwa safi sana, yani nakuwa mwanaume kamili. Nikajiambia napata mwanamke kama yule wa kwenye ndege, sio mchezo, maisha yatakuwa mazuri sana. Basi daktari akaniambia leo kwa kuwa ni siku ya kwanza, tutafanya vipimo vyote kwa ajili ya kuangalia mifumo ya jinsia zako zote mbili imekaaje, njia za mishipa yake ya fahamu, muunganiko wake na organ nyingine za kwenye mwili na vitu kama hivyo. Nikamwambia sawa. Akaniambia utalazimika kufanya vipimo 9. Basi nikafanyiwa vipimo 9 kama alivyovieleza daktari. Katika vipimo vyote 9, ni kipimo kimoja tu ndio kilihusisha kuchukua damu. Vipimo vingine vyote 8 vilihusisha sehemu zangu za siri. Nikafanya vipimo vyote. Nilipomaliza daktari wangu akaniambia, sasa hii ndiyo hatua ya kwanza. Nitakaa na jopo la madaktari wenzangu bingwa, tutasoma vizuri majibu ya vipimo, kisha tutaona nini cha kufanya kulingana na majibu yako. Tutakuita na kukueleza, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na hofu. Nikafarijika sana, nikaanza kuuona mwanga wa kuwa mwanaume kamili, mwanaume kimuonekano na mwanaume kijinsia. Basi daktari akanipangia kuonana naye baada ya siku 2, kwa kuwa ndiyo atakuwa amemaliza mjadala na jopo la madaktari wenzie bingwa. Basi mimi nikatoka nje ya kile kituo. Kimuonekano kilikuwa ni kituo kikubwa sana. Lilikuwa ni jengo la ghorofa 5 ambalo kwa mujibu wa taarifa alizonipa daktari ni kuwa jengo lote lile linashughulika na masuala ya upasuaji wa sehemu za siri na mifumo ya jinsia na uzazi. Kiukweli kwenye korido za kituo kote nilikuwa nikipishana na watu kutoka mataifa mbalimbali ambao walikuwa wamekuja kupata zile huduma zinazotolewa pale. Basi nikatoka nje kabisa ya kituo, nikampa ishara dereva aliyenifuata hotelini na kunileta pale kituoni, akageuze gari ili tuondoke, anirudishe hotelini. Basi nikawa namsubiri dereva aende kugeuza. Wakati nimesimama pale nje, ng'ambo ya jengo la kile kituo kulikuwa na jengo kubwa ambalo chini kulikuwa na coffee shop. Nikashtuka kumwona Azu, yule mwanamke niliyepanda naye ndege, akiwa ameshika kopo la kahawa, anapiga hatua kutoka kwenye coffee shop kuja kwenye zebra ili avuke barabara kuja ng'ambo nilipokuwa nimesimama. Nikataka kujificha asinione, lakini hapakuwa na pa kujificha. Sikutaka anione nikiwa pale nje ya jengo la kile kituo, sababu lile jengo ni maarufu sana kwa matatizo ya binadamu wenye jinsia mbili au wanaotaka kufanyiwa surgery za jinsia zao. Nikapiga hatua haraka kwenda mbele, nikaachana na swala la kusimama pale nilipokuwa nimesimama kumsubiri dereva. Kisha haraka nikavuka barabara ili kwenda upande wa pili, upande ambao ndio alikuwa amesimama yeye. Mpaka navuka, yeye alikuwa bado amesimama anasubiri taa za kuvuka zimruhusu. Mimi ikabidi nipige hatua kwa kujifichaficha asinione, niingie ndani ya ile coffee shop alipotoka, ili yule dereva atakapofika pale nje ya jengo la kituo nimuone, nimpe ishara asogeze gari kwa mbele. Sasa wakati nakaribia kuingia kwenye coffee shop, yule mwanamke akajisachi, akashtuka kama amesahau kitu, akageuka na kupiga hatua kurudi ndani ya coffee shop. Kugeuka akaniona, kwa mshangao akaniita Chube. Nikageuka nikajifanya ndio nimemuona. Akanisalimia kwa uchangamfu sana, nami nikamchangamkia. Akaniuliza, vipi, kwema, wapi tena huku? Nikamwambia nachukua kahawa hapa, nimepita na dereva, nimeiona hii coffee shop, nimemwambia aniache nichukue kahawa. Kwa hiyo dereva ameenda kugeuza gari hapo mbele, mimi nachukua kahawa hapa. Akirudi ananipitia, tunaondoka. Akaniambia oh, okay sawa. Nikamuuliza vipi, wewe una issue gani huku tena? Akaniambia nimekuja kuchukua kahawa hapa, napenda sana kahawa, Sana, haswa Istanbul Black Coffee. Mara zote nikiwa hapa Istanbul nainywa sana. Basi nikapiga naye hatua mpaka kaunta, nikaagiza kahawa, tena ile ile Istanbul Black Coffee kama aliyoisema yeye. Yeye akachukua funguo ilikuwa juu ya kaunta pale coffee shop, akaniambia mimi nilisahau hii funguo, ndio imenirudisha. Basi nikatabasamu naye akatabasamu, akasema lakini imekuwa bahati, funguo imefanya nimekuona kwa mara nyingine tena. Nikamwambia mimi mpaka nimeogopa kukuona, unajua kukuonaona mara kwa mara sio salama kabisa. Azuu akacheka sana, akasema kunahatarisha upendo wako kwa mkeo, sio? Wote tukacheka. Moyoni nikajiambia, yani nikipona jinsia yangu ya kiume ikafanya kazi, nitakutafuta mpaka nitakupata. Dar es Salaam ndogo sana. Basi tukapiga piga story pale mpaka kahawa yangu ikawa tayari. Nikachukua kopo langu la kahawa, tukapiga hatua kutoka mule kwenye coffee shop, tukaenda nje. Pale nje nikaiona ile gari niliyokuwa nikiisubiri imepaki nje ya mlango wa kuingia kwenye ile clinic. Nikahangaika mpaka nikampa ishara yule dereva ageuze gari kuja upande niliyosimama na Azuu bila Azuu kuniona. Yule dereva akatabasamu na kufanya kama nilivyomwelekeza. Akaja na kusimamisha gari pale nilipokuwa nimesimama na Azuu. Nikamwambia Azuu, dereva wangu ndiyo huyu, acha mimi niende. Azuu akawa ananiangalia huku anatabasamu kama kuna kitu anataka kusema. Nikamuuliza nini? Akaniambia hapana, nenda tu. Nikamwambia ikitokea tumekutana tena sitoweza kuvumilia, itabidi unipe tu namba yako. Akaniambia nenda, nitajitahidi tusionane, nikikuona moyo wangu hauwi wangu tena. Nikatabasamu, nikaingia kwenye gari, dereva akatoa gari. Azuu akawa amesimama tu pale kwenye zebra. Nikajiambia huyu anavuka anaenda wapi? Nikamwambia dereva, hebu tafuta sehemu hapo mbele upaki, nataka nione yule rafiki yangu anaelekea wapi. Dereva akaniambia yule ni mgeni wa Dr. Sazak, mimi ndio nilimbeba miezi mitatu iliyopita, alikuja kwa dokta. Nikashtuka sana, Dr. Sazak ndiyo daktari wangu. Nikamwambia yule dereva haiwezekani. Akaniambia ngoja. Kasimamisha gari. Kwa mbali nikawa namuona Azuu akiwa kwenye zebra, ndio anavuka zebra, huku akiangalia sana upande huu ambao gari yetu ilielekea. Kisha akapiga hatua za haraka haraka na kuingia ndani ya kile kituo. Moyoni nikajiambia ina maana Azuu kwa Dr. Sazak tangu miezi mitatu iliyopita amefuata nini? Nikajiuliza ina maana naye ni khuntha kama mimi au ana mipango mingine na Dr. Sazak? Basi yule dereva akaondoa gari, akaendesha gari mpaka hotelini. Nikashuka, nikaelekea chumbani kwangu. Swali kubwa kichwani kwangu likawa ni Dr. Sazak ni daktari bingwa kwenye masuala ya watu wenye jinsia mbili. Nikajiuliza Azuu kwa muonekano wake kweli anaweza kuwa ni mtu mwenye jinsia mbili? Nikajiambia hapana, labda ana mambo yake mengine, kwa kuwa hao wanawake warembo wa mjini wa Kitanzania wanapenda sana mambo ya sajari za urembo huku Uturuki, labda naye ndicho kilichomleta. Basi lile jambo la kumuona Azuu pale kwenye kile kituo na taarifa alizonipa yule dereva likanichanganya sana, likawa halitoki kabisa kichwani mwangu. Nikajiambia nitatumia mbinu gani kumuuliza Dr. Sazak kuhusu Azuu. Nikatafakari sana, mwisho nikajiambia nimekuja Istanbul kwa matatizo yangu, acha niwekeze nguvu nyingi kwenye kilichonileta kuliko kufikiria haya mambo mengine. Basi nikaendelea na ratiba zangu. Ilipofika jioni nikatoka, nikawa nafanya matembezi ya jioni barabarani, utamaduni ambao Waturuki wengi wanao. Kwa hiyo barabarani kunakuwa na watu wengi sana nyakati za jioni wakifanya matembezi ya jioni. Nikatembea mpaka kwenye park kubwa sana ambayo ina mazingira mazuri sana ya bustani za kupumzika. Nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye moja ya viti vya zege ambavyo vipo kwenye garden ndani ya ile park. Nikakaa nikawa nachezea chezea simu yangu huku natafakari mambo yangu ya swala lililonipeleka Istanbul. Nikajiambia nikifanikiwa kutatua tatizo nililonalo, nikirudi tu jambo la kwanza kufanya litakuwa ni kutafuta mwanamke wa kuoa. Nikajiambia nitafurahi sana nikioa.
nikafanikiwa kupata watoto, nikawa baba, itakuwa ni furaha kubwa sana kwangu. Nikawa naangalia pembeni ya pale nilipokuwa nimekaa, kulikuwa na jamaa yupo na watoto zake wawili, wamekaa kwenye majani, anacheza nao. Nikawaangalia sana, huku moyoni nikimwambia Mungu Mwenyezi, nijalie niifikie ile furaha. Basi nikawa nimekaa tu kwenye kile kiti, nikakaa pale kwa takriban saa nzima. Kisha nikainuka nikaanza kutembea kurudi zangu hotelini. Nikatembea mpaka nikawa naimaliza ile park. Kwa jinsi ile park ilivyokuwa, ilikuwa ipo mlimani kidogo. Ilikuwa wakati wa kutoka unakuwa kama unashuka mlima hivi. Sasa wakati nashuka, kwa mbali nikamuona mwanamke kama Zuu akiwa amekaa peke yake kwenye garden. Amekaa chini kabisa kwenye majani. Nikakaza macho kumwangalia vizuri. Kumwangalia nikagundua kweli alikuwa ni Zuu. Lakini nikashtuka kuona akiwa analia. Nikajiuliza ana matatizo gani? Nikajiambia au ana matatizo ya jinsia zaidi ya moja kama ilivyo kwangu. Basi nikapiga hatua nikamfuata. Aliponiona akafuta machozi haraka. Nikapiga hatua mpaka nikamfikia. Akawa analazimisha tabasamu. Nikamuuliza, vipi, mbona kama unalia? Akaniambia huwa ni kawaida yangu, nikikaa peke yangu mara nyingi nalia sana. Nina mambo mengi sana kichwani mwangu ambayo nikiyakumbuka yanakuwa ni sababu ya mimi kulia, na ninaona ni bora nilie ndio napata nafuu. Nikamwambia pole, basi usiwe unapenda kukaa peke yako, hustahili kulia, unastahili furaha zaidi. Akaniambia nashukuru. Basi nikakaa pembeni yake pale alipokuwa amekaa. Nilipokaa tu akaniuliza umefikia hoteli gani? Nikamtajia jina la hoteli. Akaniambia kama sitojali nishiriki naye chakula cha jioni. Nikamwambia hapana, sitoweza. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sababu ni ile ile, ukaribu wowote na yeye ni tishio la upendo wangu kwa mke wangu. Akaniambia yeye pia anaogopa sana, ndoa yake inaweza ikaingia kwenye majaribu, lakini ameona kuna haja japo ya kuspend muda kidogo pamoja, japo kula pamoja tu, sababu inavyoonekana kuna kitu sio bure. Tumeshakutana mara ya tatu hii tangu tujuane. Nikajiambia kwa kuwa kesho kutwa ndio nitapata majibu ambayo ndio yatanipa mustakabali wa wanaume wangu, ngoja nitengeneze tu ukaribu na huyu mrembo. Mambo yakiwa mazuri nitahakikisha naanza kuionja ladha ya wanaume na yeye. Lakini nikajiuliza mambo yakiwa mabaya, nikajijibu sina sababu ya kujiwazia mabaya. Basi nikamwambia usijali, tutakula chakula cha jioni pamoja. Akatabasamu, akaniuliza umeridhia kuhatarisha upendo wako kwa mkeo? Nikatabasamu, nikamwambia sina jinsi, kukukatalia ombi mwanamke mrembo kama wewe ni dhambi, lakini pia sina ujasiri huo, nitakuwa najidhulumu. Azuu akatabasamu, akaniambia tuliahidiana ikitokea tukakutana tena tutabadilishana namba za simu. Nikamwambia naogopa sana, lakini sina jinsi. Azuu akakaa kimya, kisha akasema ila kuhusu namba tusipeane. Kwenye namba nadhani itakuwa hatari zaidi, naogopa tutakuwa na mawasiliano, sitoweza kujizuia nisiwasiliane na wewe. Mimi nikafikiria, nikajiambia ila kweli kama mambo yangu hayatokwenda ninavyotarajia, halafu huyu ana namba yangu, atanisumbua sana. Nikamwambia sawa, namba hata mimi sitoweza kujizuia, nadhani tushiriki tu chakula cha jioni pamoja, inatosha. Azuu akasema sawa. Akauliza tutakutania wapi? Nikamwambia kwa kuwa hatuna namba za simu, tukutane kwenye restaurant iliyo ground floor kwenye hoteli niliyofikia. Azuu akasema oh, okay, sawa, saa ngapi? Nikamwambia mimi nimetaja eneo, wewe taja muda. Akasema tukutane saa 2 kamili usiku. Nikamwambia sawa, I can't wait. Azuu akasema sawa, ila naona kabisa nashindwa kujizuia kukupenda. Nikamwambia tafadhali usiseme hayo maneno, utazidi kuufanya moyo wangu uwe dhaifu kwako. Nikainuka nikamwambia tukutane kwenye dina, maana naona hata huku kukaa pamoja ni hatari kwa ndoa yangu. Azuu akatabasamu bila kusema chochote.
Akawa ananiangalia tu kwa macho yake mazuri jinsi ninavyoondoka. Basi nikaondoka nikarudi zangu hotelini. Ilikuwa kama saa 1 kasoro hivi wakati narudi hotelini. Kwa hiyo kulikuwa na kama saa nzima kufika saa 2, muda ambao nilikubaliana na Azuu tukutane kwa ajili ya kupata dina pamoja. Nikajiambia huu karibu ninaotengeneza na Azuu, kama jambo langu lililonileta halitoenda kama nilivyokusudia itakuwaje? Nikajiambia bwana, nitajua itakavyokuwa, lakini kwa uzuri alionao Azuu, ningekuwa mwanaume niliyokamilika leo nisingemuacha. Basi nikaandaa nguo zangu nitakazovaa, nikajiandaa na mimi mwenyewe. Muda ulipokaribia nikavaa, nikawa nipo tayari kwa ajili ya kwenda kukutana na Azuu na kushiriki naye chakula cha jioni. Ilipotimia saa 2 kamili nikashuka ground floor ulipo mgahawa wa hoteli, sehemu ambayo nilikubaliana na Azuu tukutane. Nilipoingia mgahawani hapakuwa na watu wengi. Nikaangalia meza zote ili kuona kama Azuu alikuwa ameshafika, lakini nikathibitisha kuwa hakuwa amefika. Nikajiambia ngoja niangalie meza iliyotupu nikae kumsubiri, atakuwa hayupo mbali. Nikaiona meza moja ambayo ipo tupu, nikapiga hatua nikaenda kukaa pale. Nikajiweka sawa, nikaagiza kinywaji, nikawa na kunywa huku nikimsubiri Azuu kwa hamu kubwa. Muda ukayoyoma, zikapita kama dakika 20 hivi, Azuu hakutokea. Nikawa nainua shingo mara kwa mara kuangalia nje ya jengo kupitia vioo, lakini sikumuona Azuu. Nikajiuliza imekuwaje, mbona kama anachelewa sana. Zikafika dakika 40, nikajiuliza au haji tena. Wakati najiuliza tu lile swali, ghafla nikamuona kijana wa Kituruki akipiga hatua kuja kwenye meza yangu. Akapiga hatua mpaka ikaifikia meza yangu. Alipofika, bila kunisemesha chochote, akaweka karatasi iliyokunjwa mbele yangu pale mezani. Nikaichukua ile karatasi nikaifungua. Kuifungua ilikuwa ikisomeka, I am sorry, nimeshindwa kuja, nimeona bora nisije, nikija nitashindwa kuvumilia hisia zangu zinaponituma. I am very very sorry, Azuu. Nikakasirika sana baada ya kuisoma ile karatasi. Nikajiambia sasa, kama alikuwa anajua hawezi kuzuia hisia zake, kwa nini aliniomba tule pamoja? Yeye si ndo ameanzisha mambo ya kula pamoja chakula cha jioni? Kwani alikuwa hajui? Nikakasirika sana. Nikajiambia kwanza nilichokuwa nataka kufanya ni ujinga. Nakutana na Azuu halafu ili iweje? Mimi mwenyewe yangu sijayajua yataisha vipi. Nikajiambia bora tu hatujakutana. Nikajiambia huyu mwanamke itabidi hata nikimuona tena nisimuite wala nisimfuate. Hata akinifuata nitamwambia aachane na mimi. Mimi ni mme wa mtu kama nilivyojitambulisha kwake tangu mapema. Basi nikainuka pale mezani na hasira zangu nikarudi chumbani. Kiukweli nilikuwa nimekasirika sana, lakini nikajiambia imekuwa bora. Basi mimi nikaendelea na ratiba zangu pale Istanbul, na kwa bahati nzuri sikukutana tena na Azuu. Siku ya pili baada ya vipimo ikafika, siku ambayo nilikubaliana na daktari wangu nirudi kwa ajili ya majibu ya vipimo na kujua nini utakuwa mustakabali wangu. Basi kama kawaida, dereva akaja kunifuata hotelini, akanichukua na kunipeleka pale kwenye kile kituo. Nikaelekea ofisini kwa daktari wangu kwa ajili ya kuonana naye. Nilipofika, daktari akanikaribisha kwa uchangamfu sana, kisha akaniambia twende kwenye chumba cha mikutano ili nikakutane na jopo zima la madaktari bingwa alioshirikiana nao kujadili majibu yangu na kujua nini cha kufanya. Nikamwambia sawa. Moyo wangu ukawa unaenda mbio, nikawa nina wasiwasi sana. Najiuliza itawezekana kweli jinsia yangu ya kiume kufanya kazi kuwa ndiyo jinsia yenye nguvu kuliko jinsia ya kike na jinsia ya kike kutolewa kabisa. Nikajiambia kwa jinsi daktari alivyonipokea kwa uchangamfu, bila shaka kila kitu kitakuwa sawa. Basi mimi na daktari tukapiga hatua, tukaelekea kwenye chumba cha mikutano. Kuingia nikakuta kuna madaktari watano wamekaa kwenye viti. Daktari wa sita ni yule daktari wangu Dr. Sazak. Tulipoingia, Dr. Sazak akaniambia Kaa pale kwenye kiti. Akanionyeshea kiti ambacho kilikuwa mbele kinavitizama viti vyote sita vya madaktari. Nikaenda nikakaa, nikawa natazamana nao. Dr. Sazak akafanya utambulisho, akanitambulisha mimi kwa madaktari, kisha akawatambulisha madaktari kwangu. Akakaribisha madaktari kuanza kunipa majibu na maelezo ya majibu. Dr. Sazak akanisihi nisikilize kwa makini sana na nisisite kuuliza popote nitakapoona sijaelewa au kuna kitu hakijakaa sawa. Basi ikawashwa screen upande wa pembeni. Madaktari wakaanza kupresent yale majibu yangu ya vipimo nilivyofanya, huku akitoa maelezo na kunifafanulia kiundani. Maelezo yao yote kuhusu majibu yalikuwa yakiungana na hali niliyokuwa nayo. Walikuwa wakieleza kuwa kwa mfumo wangu wa uzazi ulivyo, inaonekana kuwa mifumo yangu ya uzazi ya kike na jinsia ya kike ndivyo vyenye nguvu zaidi mwilini mwangu, na inaonyesha kuwa muunganiko wa organ nyingine za mwili upo zaidi kwenye mfumo wa uzazi wa kike, na hii kupelekea mfumo huo kuwa ndio wenye nguvu zaidi kuliko mfumo wa kiume, kitu ambacho kimepelekea pia jinsia yangu ya kike kuwa na nguvu zaidi kuliko jinsia ya kiume. Madaktari wakaendelea kupresent majibu yangu ya vipimo na nini kinaweza kufanyika kulingana na majibu yangu. Hapo ndiyo moyo wangu ukaanza kwenda mbio zaidi. Eneo lile akawa analielezea daktari wangu Dr. Sazak, akaniambia kutokana na uchunguzi wa kina uliofanyika na kutokana na majibu ya vipimo vyote ulivyofanyiwa, tunasikitika kukwambia kuwa uwezekano wa jinsia yako ya kiume kufanya kazi sio tu ni mdogo, lakini haupo kabisa. Jopo hili la madaktari lililo mbele yako, tumefanya kila jitihada za kujiridhisha na kuangalia kama labda tunaweza kupata njia ambayo itakuwa ni rafiki na yenye uwezekano wa kufanya jinsia yako ya kiume ifanye kazi, lakini imeshindikana. Tumejaribu kushare document zako za vipimo na baadhi ya madaktari bingwa kwenye vituo kama hivi, lakini bado matokeo yamekuwa ni yale yale, kuwa hakuna namna jinsia yako ya kiume itaweza kufanya kazi. Na kama tutajaribu kufanya surgery, uwezekano mkubwa uliopo ni jinsia zote mbili kushindwa kufanya kazi, kitu ambacho kibaiolojia utapoteza ladha za jinsia zote mbili. Dr. Sazak akasema sisi kama jopo la madaktari bingwa wa masuala haya tunashauri kuwa uendelee kubaki na jinsia zote mbili, huku ukiiacha jinsia ya kike iendelee kuwa ndiyo jinsia yako yenye nguvu, au ufanye surgery ya kuitoa kabisa jinsia ya kiume ubaki na jinsia ya kike. Kiukweli kesi yako ni kesi ya kipekee na ya tofauti kidogo. Mara nyingi watu wenye changamoto kama yako, jinsia inayokuwa na nguvu zaidi ndio huwa inaendana na muonekano, lakini kwako imekuwa tofauti. Na kwa uzoefu wangu, lakini hata kwenye historia kama kituo, tumewahi kukutana na kesi mbili tu za namna hii, wewe na mtu mwingine, jinsia zenu zenye nguvu zimepishana na muonekano wenu. Hii ni changamoto sana, lakini wakati mwingine sisi kama madaktari taaluma yetu hugonga mwamba na tunakuwa hatuna uwezo wa kutatua. Dr. Sazak akaniambia, Bwana Chube, kesi yako ni ya ajabu sana. Yaani hapo ulipo, kwa kuwa jinsia yako ya kike ndiyo yenye nguvu na unapata period kila mwezi, hii inaashiria una uwezo wa kushika ujauzito na ukazaa. Sasa kutokana na hili, tuna ushauri wa aina mbili. Dr. Sazak akakaa kimya muda wote. Wakati Dr. Sazak na madaktari wenzie walipokuwa wakinieleza kuhusu majibu yangu na kushindikana kwa jinsia yangu ya kiume kufanya kazi, nilikuwa nikiwasikiliza, lakini nilikuwa nikitokwa na machozi, nikilia sana. Dr. Sazak aliposema nina uwezo wa kushika mimba, nikalia kwa nguvu, kwa sauti kali kidogo. Nilishindwa kuzuia maumivu niliyoyahisi baada ya kusikia vile. Nikawa nalia mpaka kwikwi.
Nikifikiria muonekano wangu ulivyo, halafu nishike ujauzito, nizae, nikalia sana. Dr. Sazak akashindwa kuendelea na ushauri ambao alisema upo wa aina mbili. Akapiga hatua na kunisogelea pale nilipokuwa nimekaa. Akanishika bega kama anayenikumbatia ubavu, huku akiniambia, Chube, relax, bado kuna option, usijali. Akanibembeleza nikanyamaza kidogo. Kisha nikamwambia ushauri wa aina mbili ni upi na upi. Dr. Sazak akaniambia, kwenye maisha hakuna kinachofikia ladha ya tendo la ndoa. Huo ndio uhalisia, na maisha bila hii ladha hupoteza maana kabisa. Sasa kutokana na hali yako na majibu yalivyo, tunashauri uikubali hii hali, uikubali jinsia yako ya kike inavyofanya kazi, sababu ndiyo jinsia ambayo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ameamua iwe hivyo. Huu ndio ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili, najua ni ngumu sana kutokana na muonekano wako ulivyo kuikubali jinsia ya kike. Sasa kama utaridhia, nimekueleza kuwa katika historia ya kituo chetu kimewahi kupata watu wawili tu wenye kesi kama yako. Wewe una muonekano wa kiume, lakini katika jinsia zako mbili, jinsia yenye nguvu zaidi ni ya kike. Kwa bahati mbaya, huyo mwingine ana muonekano wa kike, lakini jinsia yenye nguvu katika jinsia zake mbili ni ya kiume. Sasa tumeona mnaweza kufanya maisha yenu yakawa na ladha bila yoyote kulijua hili. Yaani mnaweza mkawa mume na mke, lakini kwenye tendo la ndoa mke atakuwa mume na mume atakuwa mke. Hii itawastiri sana, itastiri sana kuhusiana na muonekano wenu, lakini itawapa haki ya kushiriki tendo la ndoa kiurahisi kabisa, huku utu na muonekano wenu ukiendelea kustirika. Hizi ndizo shauri zetu mbili. Kwa hiyo tunakusikiliza, utaamua kwenda na ushauri upi. Nikawa nipo kimya, natokwa na machozi tu, nalia kwa uchungu, huku yote wanayonieleza nikiona ni ujinga mtupu. Yaani mimi nifanywe kwa jinsia ya kiume, hata kama anayenifanya na muonekano wa kike, bado ni ujinga na ni jambo ambalo kwangu haliwezekani. Nikajiambia kila kitu kimeenda tofauti na nilivyokuwa nikitegemea. Moyoni nikajiambia basi nitaishi tu kwa kuwa nipo hai, ninapumua basi. Lakini masuala ya matumizi ya jinsia yangu ya kike kwenye mahusiano, mapenzi na tendo la ndoa sitojihusisha nayo kabisa. Nitakuwa nikifanya mambo yangu huku nikiendelea kuificha siri ya mimi kuwa huntha, siri ambayo nimeificha kwa miaka yote hiyo. Nikawa nalia sana kwa uchungu. Dr. Sazak akaniuliza, Mr. Chube, ni ushauri upi unauchukua? Kuna daktari mmoja kati ya wale walio kwenye jopo la madaktari bingwa akasema, au tumuache, tumpe muda kidogo aweze kutafakari. Haya mambo yanahitaji utulivu na umakini mkubwa sana kwenye kuyafanyia maamuzi. Huku nikilia, nikawaambia haina haja ya kunipa muda, haina haja. Maamuzi yangu ni kwamba nitabaki tu kama nilivyo. Haina haja ya kuwa na mahusiano wala ndoa na mtu yoyote. Kwangu itakuwa salama zaidi kubaki peke yangu. Kwa hiyo nitabaki peke yangu tu. Madaktari wote wakawa kama hawajategemea uamuzi niliouchukua. Wengine wakajaribu kuniambia kuwa nisifanye maamuzi haraka haraka, nijipe muda. Huku Dr. Sazak akiniambia kwa kuwa kiasili na kisaikolojia nitahitaji mwenza, ni vyema nikajipa muda nilifikirie lile jambo kwa umakini. Lakini mimi nikabaki na msimamo wangu kuwa nilichoamua ndicho ninachomaanisha. Sihitaji uhusiano na mtu yoyote. Dr. Sazak akaniambia sawa basi, kama ni hivyo tunaheshimu sana maamuzi yako, kwa hiyo tunakubaliana na ulichokiamua, lakini nitaomba unisubiri kidogo, narudi. Dr. Sazak akapiga hatua akatoka nje ya kile chumba. Nikabaki mimi na wale madaktari wengine. Mimi nikawa nimeinamisha uso chini, nalia huku najifutafuta machozi. Baada ya muda kidogo, Dr. Sazak akarudi. Aliporudi akaniambia, Chube, tumeheshimu maamuzi yako kama nilivyokuambia, Lakini huyu ambaye ana tatizo kama lako, ambaye yeye muonekano wake ni wa kike, lakini jinsia yake yenye nguvu ni ya kiume, alikuwepo hapa hapa kwenye kituo chetu. Alikuwa akisubiri uamuzi wako ili mambo mengine yaendelee, kama kufahamiana na kuzungumza mjuane. Sasa tumeshamueleza maamuzi yako. Amesikitika sana, amesikitika sana. Japo nimemkatalia, lakini ameniomba sana aje ajaribu kukubembeleza yeye kama yeye. Nimemkatalia sana, lakini ameng'ang'ania. Ghafla mlango wa kile chumba ukafunguliwa, akaingia mtu. Nikageuka kumuangalia aliyeingia ni nani. Kugeuka nikasikia sauti ya kike ikisema Chube. Nikashtuka kumuona Azu, mpaka nikajikuta nimeita Azu. Azu alikuwa akilia. Dr. Sazak kwa mshangao akauliza, mnafahamiana? Madaktari wote wakauliza swali hilo hilo alilouliza Dr. Sazak. Nikamuuliza Dr. Sazak, ndio huyu? Dr. Sazak akasema ndio. Azu alikuwa akilia tu tangu alipoingia mule ndani ya kile chumba. Nikamuuliza Azu, wewe si uliniambia una mume? Azu akaniambia, na wewe si uliniambia una mke? Dr. Sazak akawaambia madaktari wenzie watoke mule ndani ya kile chumba, watuache. Basi Dr. Sazak na madaktari wenzie wakatoka. Nikabaki mimi na Azu mule ndani ya kile chumba. Azu huku akilia akaniuliza, una jinsia mbili? Nikamwambia ndio, kama wewe. Ndio maana nilipokuona na kukupenda niliamua kukuongopea kuwa nina mke, sababu kwa hali yangu tusingeweza kufika popote. Azu akaniambia, nililazimika pia kukuambia nimeolewa sababu nina jinsia mbili na tusingeweza kufika popote. Nikamwambia kama hali yako ni kama yangu, kama madaktari walivyonieleza, basi Mungu ana makusudio yake kutukutanisha mara zote hizo tulizokutana. Azu akaniambia, nilikuwa napenda sana kukuona, nilikuwa nikifurahi kila tunapokutana, lakini nilikuwa naumia sana moyoni kuwa hatuwezi kufika popote. Azu huku akilia akaniambia, kwa hiyo jinsia yako ya kike ndiyo inayofanya kazi? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia, mimi jinsia yangu ya kiume ndiyo inayofanya kazi. Azu akanyamaza, akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Baada ya sekunde kadhaa akajikaza na kuniambia, hili jambo linanitesa sana. Kwa muonekano wangu wa nje ulivyo, ni wanaume wengi sana wamekuwa wakinitongoza, wengi mno, matajiri sana, lakini nililazimika kuwakataa bila kuwaeleza sababu ya kuwakataa. Nimeumia kwa muda mwingi sana. Chube, Mungu ana makusudio yake kutukutanisha. Azu akapiga magoti huku akilia, akaniambia, naomba nistiri ni kustiri Chube, nioe tufanye maisha. Hii itabaki kuwa siri yetu mimi na wewe tu, please. Nikabaki kimya huku nikimwangalia Azu, nalia tu, sina cha kumjibu. Azu akaniambia, mimi kumpata mtu kama wewe ni ngumu sana, lakini pia wewe kumpata mtu kama mimi ni ngumu sana. Tafadhali tustiriane. Nikajiambia watu wote watajua mimi ni mwanaume na huyu ni mwanamke, kwa hiyo watajua huyu ni mke wangu, kama ambavyo watajua kwake kuwa yeye ni mwanamke na mimi ni mwanaume, kwa hiyo mimi ni mume wake. Nikaona hakuna jinsi, nikapiga hatua huku nikilia, nikamsogelea Azu, nikamuinua, nikamwambia nitakuoa. Azu akanikumbatia, tukalia sana huku tumekumbatiana. Basi mimi na Azu tukayaanza rasmi mahusiano yetu. Azu akanieleza kuhusu yeye, familia yake, kazi anayofanya na mambo yake mengine yanayomhusu yeye. Mimi pia nikamueleza kuhusu mimi. Kisha tukakubaliana kwa kuwa hakuna yoyote kati yetu ambaye wazazi wake wapo hai, basi tufungie ndoa kule kule Istanbul. Halafu tukirudi Tanzania tutafanya pati na rafiki zetu wachache. Tukakubaliana hivyo.
Basi mipango ya ndoa ikafanyika, huku Dr. Sazak na kituo wakiwa wametoa support ya kushughulikia swala la ndoa yetu. Basi tukafunga ndoa kanisani, mimi na Azuu tukawa mke na mume. Nakumbuka baada ya kutoka kanisani tukaenda kwenye pati, tukasherehekea, tukafurahi sana mpaka usiku. Ilipofika usiku watu wote tukatawanyika, na kwa mara ya kwanza tangu mimi na Azuu tujuane na tukubaliane kuoana, ndio tukaenda kulala pamoja. Mimi na Azuu tulipofika chumbani, Azuu akavua shela. Kimuonekano Azuu alikuwa akionekana kama mwanamke mrembo sana, mwenye umbo zuri la kike la kuvutia. Basi na mimi nikavua suti niliyokuwa nimevaa, nikabaki na boksa. Azuu akabaki na boksa ya kutait pamoja na sidiria. Akasogea na kuja kukaa karibu nilipokuwa nimekaa. Akaniambia ataomba tufanye tendo. Akavua boksa yake ya kutaiti aliyokuwa amevaa. Nikaona maumbile yake ya kiume yakiwa yamemsimama. Kijasho kikaanza kunijaa. Nikajiambia sijawahi kufanya tendo hata siku moja. Nikajiambia kweli mimi Chube leo kwa mara ya kwanza nashiriki tendo kama mwanamke. Azuu akanisogelea, nikawa nina hofu sana. Akanivua boksa niliyokuwa nimevaa, akaniambia tulia, utaenjoy. Kisha akaniambia nishike shike maumbile yangu ya kiume kabla sijakufanya. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Khuntha sehemu ya kwanza. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umeifuatilia kwa umakini sana sehemu hii ya kwanza, na nikueleze tu uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii MwambaFix. Baada ya wiki moja na nusu, mwendelezo wa simulizi hii ya Khuntha sehemu ya pili utakujia. Asante sana, pamoja sana.